Kwa lugha ya mpira kiungwana, nawapongeza Simba kwa mchezo wao mzuri jana, wameonyesha upinzani bora na sikutegemea kwamba jana Simba angeweza kuwa kama ni giant mbele ya Yanga. Nimerudi salama licha ya purukushani ambazo zilikuwepo pale, patashika zilikuwa ni nyingi.
Hatimaye lakini umekuwa salama.
Unakumbuka msemaji wetu alisema kuna big match, big derby nje ya uwanja, ndio iliyokuwa imetokea kule.
Kwamba umerudi kukiwa kuna maneno mengi sana Dar es Salaam. Umeyasikia lakini
Of course, na nimesikia na nimeona kwenye mitandao na wengine wanajitapa wanasema wao wamewini, kwamba wengine wanasema tumewadhulumu. Mimi niseme tu kwa lugha ya mpira kiungwana, nawapongeza Simba kwa mchezo wao mzuri jana, wameonyesha upinzani bora na sikutegemea kwamba jana Simba angeweza kuwa kama ni giant mbele ya Yanga, kwa sababu mara sita mfululizo imeonekana tukiwa tukicheza na Simba, Yanga anaonekana giant, Simba anakuwa underdog. Lakini kwa mchezo wa jana dakika 90 zimetamatika tukiwa tunaonekana Yanga ni underdog mbele ya Simba. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa lugha ya kimpira kizalendo, naipongeza, imeonyesha big improvement. Na siku zote tunasema tukitaka kujua ubora wa Simba mpaka cheze na Yanga. Lakini kwa jana ame prove kila kitu ambacho tulikuwa tunakisema na yeye kujisifu kwamba dirisha dogo amefanya usajili, maybe tunaweza kusema is good. Is good, is good, ameshow kitu ambacho sikuweza kufikiria kama Simba anaweza kufanya kitu kama.
Umezungumza vizuri. Unakiri kwamba Simba kweli wamedhulumiwa? Wewe kama ukiwa Uchebe Yanga jana umeitazama mechi pale, unakiri
Yes, kwa dakika 90 za kimpira.
Simba wamedhulumiwa?
No. Ukisema wamedhulumiwa inakuwa si kweli, kwa sababu yale ni makosa ya kibinadamu na mwamuzi ni binadamu kama mimi. Na wenzetu walioendelea kuna video assistant referee. Kwa maana yanapotokea marumbano ya namna ile aweza kaje aende kwenye video assistant referee, kwenye VAR aweze kujiridhisha kwamba je, hiki kweli au si kweli. Lakini kwa kuwa sisi hiyo teknolojia bado hatuwezi kumlaumu moja kwa moja, ni makosa ya kibinadamu. Kwa mfano, tukio la kwanza ambalo lilikuwa limetokea ni upande wa Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube Mpumelelo aliambiwa offside, ambao kila mtu hata kwenye video kwa maana ambayo tumepata faida ya kufanya marejeo ya ile picha tunaona kabisa inakataa. Ambayo alinyimwa ni clear chance ambayo yeye tungekuwa tunamlaumu labda angekosa. Angekosa tungesema yes, Yanga alicheza, Prince Dube Mpumelelo alishindwa kufanya maamuzi. Lakini je, option ya pili tunasemaga mchezaji yeyote au mshambuliaji yeyote akiwa kwenye lango la mpinzani, yeye tunasema one by against one ni nadra sana kukosa kwa striker mkubwa kama hiyo. So ni vitu ambavyo unakuja kuangalia ni makosa ya mwamuzi, sisi Yanga hatujalalamikia. Lakini pia wao wanadai goli. Ukiangalia na yeye pia kwa movement ilivyokuwa ni sahihi. Lakini pia mimi nachohisi waamuzi jana walikuwa kwenye pressure kubwa sana. Hii dabi waamuzi jana walikuwa kwenye pressure kubwa sana kwa sababu kiongozi mkubwa wa michezo alishatoa nini?
Kauli tamko ni kama aliwatisha hivi.
Tuseme kauli ambayo ya vitisho. Mimi nasema ya vitisho, sio kirafiki. Yes, aliwatisha kwamba yeyote atakayeharibu atashtakiwa na kufungwa, sio? Sasa sijajua ni sheria ipi ambayo imeongezeka kwenye mchezo ambayo inapelekea mwamuzi akifanya mabaya ashtakiwe na kufungwa.
Yashtakiwe sahihi.
Sijajua ni kanuni ipi, ni sheria ipi. Lakini yeye ndio mwenye mamlaka na mpira huu. Kama unafika sehemu unatoa vitisho vya namna ile, sidhani kama unatengeneza tension kwa waamuzi. Ndio maana waamuzi hata jana kama walifanya makosa, uwezekana pia pressure kama ile ilikuwa inapelekea kufanya maamuzi hata pasipo stahili. Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote, dakika 90 zimetamatika. Aliyekuwa anastahili angestahili jana, lakini kwa kuwa wote tulikuwa tunastahili kupata alama moja moja, tumepata. Lakini Nasoro Mwichui, mimi niseme tu wana Simba wawe wazalendo. Wana Simba wawe wazalendo.
Wazalendo.
Ilitakiwa wamuombe Nasoro Mwichui aweke namba ya lipa, wamuingizie mwamala. Ndio mwamuzi wa kwanza kuwasaidia Simba kupata sare dhidi ya Yanga.
So ubora wao ndio umesadifu ama Mwichui ndio sababu ya Simba kupata sare?
Refa pia Umenielewa?
Refa amehusikaje hapo?
Ngoja kwanza. Kwa maana gani? Ni refa ambaye anatakiwa ameingia kwenye rekodi katika mechi 7. Simba mechi ya 7 anapata sare dhidi ya Yanga. Uone anastahili kwa wana Simba. Uone kama anaingia kwenye rekodi ya kwamba amewarudisha kwenye morali ya kimchezo. Kwa hiyo inatakiwa pewe tuzo kutoka kwa mashabiki wa timu.
Simba wamshukuru.
Wamshukuru. Umenielewa? Je, angekuwa ni mwamuzi anayesema kwamba mimi naamua kung'ata. Umenielewa? Kang'ata, kakaza.
Kweli kweli.
Kweli kweli. Uwezekana leo tungezungumza mengine.
Tunasema jana mlikuwa unga unga nyinyi.
Ndio maana nasema nafasi aliyoipata Prince Dube, si nimetoka kueleza.
Au
Wao ilikuwa mwishoni mwishoni au umesahau?
Ni kweli?
Ngoja kwanza. Tunakubaliana? Wote tuliona mpira. Sisi tulitangulia. Unajua tungetangulia nani angetoka kwenye mchezo?
Ni wekundu wa Msimbazi.
Tunakubaliana. Kwa hiyo ni kitu ambacho Nasoro Mwichuya akaamua kuwasaidia kwa namna nyingine ya kipekee. Mimi binafsi Uchebe Yanga sipo kumlaumu wala kumkosoa, nasemea kwenye haki. Umenielewa? Ila kiushabiki wa ndani tunasema Nasoro Mwichuya ilitakiwa Simba leo wamtengenezee tuzo.
Unasema mmeingia hadi kwenye
Mara ya mwisho tulifanya mahojiano na ukazungumza na waandishi, tulikuwa hapa. Endapo kama Simba Sports Club watapata sare katika dabi ya Kariakoo rasmi, utatupa waandishi wote 10,000 10,000.
10,000
Sasa tunataka tunakukumbusha hii ni miongoni mwa kauli ambayo uliizungumza.
Tunakukumbusha. Kwa maana watu walikuwa wanakusubiria.
Okay, Sasa subirini. Subiri.
Ulizungumza lakini.
Nilizungumza lakini niliongezea kwamba tulia, ndio, subiri.
Kuna neno lakini.
Hiyo niko clear, yani niko makini. Umenielewa? Yaani 10,000 10,000 kwangu uandishi kuokota ilikuwa ni simple. Umenielewa? Niliwaambia hivi, mpira uchezwe kwa haki.
Kwa hiyo tunaokota.
Ngoja tulia taratibu. Taratibu. Mpira uchezwe kwa haki. Mnasikitika? Ngoja Simba, ngoja.
Watu wamekaa kukusubiria hapa.
Sasa hapa ndo mmechomoa sasa temini. Nataka niwaambie ukweli. Nataka niwaambie huu mpira jamani haujachezwa tu ndani ya wachezaji ndani ya dakika 90. Huu mpira umechezwa nje ya uwanja. Hiyo kwanza, twende tukubaliane. Tulia.
Mbona kwa mkali Uchebe?
Leo ngoja.
Kwenye hili.
Ngoja lazima niseme hii mechi 100% imechezwa nje ya uwanja. Umenielewa? Kule uwanjani tumeenda kuona abortion.
Lakini narudia tu kauli yako. Ulisema Simba hawezi kupishana na Young
Akipata sare.
Na Yanga.
Africans ndani ya uwanja.
Wewe unaona walikuwa wanapishana na Yanga?
Na wakipata sare.
Walikuwa wanapishana na Yanga?
Sare imepatikana vipi?
Ile sare wamepata kwa haki. Antone nakuuliza, sare wamepata kwa haki?
Kaka unatugeuka kaka.
Siwageuki.
Naomba
Twende tukubaliane. Simba sare wamepata kwa haki?
tupe basi kaka.
Twende taratibu. Simba wamepata kwa haki?
Wamenyimwa goli.
Ngoja twende taratibu. Simba wamepata sare kwa haki?
Yes.
Si haki.
Si haki.
Wamenyimwa goli lao.
Tulia taratibu, tulia.
Wamenyimwa goli lao.
Tulia. Ukweli uko hivi. Simba walichokifanya kuanzia juzi walianza kuweka.
Uchebe, hayo mambo ya nje ya uwanja sisi hayatuhusu.
Sisi hayatuhusu kaka.
Tunachotaka kuhoji ni kwamba ile ahadi uliyoiweka.
10,000 10,000 ile kaka.
Mimi nilisema endapo Simba watapata kwa sare au ushindi uliokuwa wa haki dhidi mbele ya Yanga, mimi waandishi nawapeni hela.
Kaka unatukataa kaka.
Sare imepatikana haijapatikana?
Umeelewa?
Matokeo.
Hajapata kwa njia halali. Kuna njia ya dhuluma iliyotokea, na ndio maana mimi niko hapa kudhibitisha.
Unatukataa leo kaka.
Siwakatai.
Unawakataa
Siwakatai waandishi. Naomba mnielewe, kama ile clip mnayo mka review ile hiyo receipt mkaisoma vizuri. Maelezo yangu nimeandika nini? Umenielewa? Niliweka wazi. Niliweka wazi. Endapo Simba atapata haki, yani saa
With the outside of his boot,